Studio. Hewani kipindi ni Matarajio ya Watanzania Baada ya Ushindi wa Chama Cha Mapinduzi, yani CCM, ambapo siku ya jana Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliweza kumtangaza Dr. John Pombe Magufuli kuwa mshindi wa kiti cha urais akiibuka na kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46, akifuatiwa na Ukawa wa Chadema Edward Lowassa ambaye alipata kura 6,072,848 sawa na asilimia 39.97, na chama cha ACT Maendeleo ambacho bendera yake ilikuwa inapeperushwa na Anna Mghwira, wao walipata kura za urais 98,763. Naendelea kupokea maoni ya watazamaji wetu wanaofuatilia kipindi hiki, na niseme shukran sana kwa kuwa karibu na Star TV. Hapa yupo Babra Kikil anasema naangalia Star TV na ana matumaini na Dr. John Pombe Magufuli, kwani ni mchapakazi wa kweli, hapa kazi tu. Asante sana. Halidi Saidi Kachuru anasema kiukweli anajisikia furaha sana kwa ushindi wa Dr. John Pombe Magufuli. Mungu mbariki Magufuli, Mungu ibariki taifa la Tanzania. Asante sana watazamaji wetu ambao mnaendelea kutuma maoni yenu na nitaendelea kuyasoma kadri yatapokuwa naingia hapa. Kasongi, uligusia swala la mkulima. Uchumi wa nchi yetu bado tunategemea kilimo na tuna utajiri mkubwa sana wa ardhi. Tuna wafugaji wengi sana na Tanzania nadhani ni watatu sisi katika ufugaji, kuanzia Sudani kule Ethiopia, sisi ni watatu kwa Afrika. Ni kitu cha kujivunia sana, lakini ukiangalia huyu mfugaji leo hii bado hana cha kujivunia. Huyu mkulima leo hii hakopesheki. Mabadiliko ya tabia nchi, hata benki nayo inamwogopa huyu mkulima leo hii kumkopesha. Serikali ya awamu ya tano hii ndio tunaishuhudia inaingia madarakani. Iangalie vipi eneo hili hasa?
Kilimo ni msingi mkubwa wa uchumi wetu, na ingawa majuzi kumetokea rasilimali za asili hizi gesi, watu wanazungumza gesi na mafuta, madini, lakini nafikiri tuwe na tahadhari, tusiugue, wanaita ugonjwa wa Wadachi, watu wa uchumi wanaita Wadachi walijisahau walipoona mafuta, basi wakati shughuli zote za utengenezaji meli na vitu vingine wakaugua ugonjwa huo, kwamba sekta yako ambayo ilikuwa inakulea kila siku unaisahau kwa sababu ya nani, ya povu la muda mfupi. Sasa haya madini na mafuta na gesi ni povu, ni povu, na sehemu kubwa yanakuja na laana mbalimbali. Kwa hiyo sisi msingi wetu wa uchumi wetu ni kilimo, kitu cha kwanza kilimo, na kwa maana ya tafsiri ya shirika la chakula la Umoja wa Mataifa, kilimo ni pamoja na kilimo cha mazao, mifugo, misitu, uvuvi, ndio kilimo. Na hapa tunahitaji sasa kuweka nguvu nzuri zaidi, kuwekeza vizuri zaidi. Nafikiri tuone namna ambavyo tunahitaji kuwekeza vizuri katika minyororo. Ni mtazamo wa minyororo ya uzalishaji, kwamba nini tunaanzia kuzalisha wapi, nini tuna ardhi. Ardhi ni rasilimali kubwa muhimu ambayo sio kila mtu anayo. Tanzania ni nchi kubwa katika Afrika Mashariki, ndio nchi kubwa zaidi. Nchi nyingine za tamani, kuna nchi nyingine katika eneo hili ambao ni mkoa mmoja tu, lakini bado wanajiita nchi na wanafanya vizuri. Sasa sisi tuna hizi karibu kilomita za mraba milioni 1, tutazitumiaje kuweza kukuza kilimo? Tumepata ardhi hii, ardhi hii tuibadilishe namna gani iweze kuzalisha, kuifanya izalishe katika mazingira ya leo, sio katika mazingira ya mwaka 61, mazingira ya leo ambapo kuna mvua kidogo, kuna maji kidogo ya asili, kuna changamoto hizo, kuna jua, kuna joto kali zaidi kwa mazao kustahimili. Kwa tuweze kuwasaidia wakulima, kusaidia kweli kweli shughuli za ugavi. Ingawa Benki ya Dunia kila wakati wanatuambia punguzeni shughuli ya ugavi, serikali ijitoe kwenye ugavi, lakini nafikiri tuwe na makusudi ya kuweza kuwasaidia wakulima wetu. Shughuli za ugavi zimeshuka sana. Pia masuala ya namna ya usindikaji ufanyike kwa kiasi kikubwa inavyowezekana kule kule, tusipeleke mjini kusindika.
Tusindike kule kule, tutatoa hizo ajira tunazosema na nafasi za kazi, tutaweza kukuza uchumi, tutaweza kuongeza thamani katika mazao yetu kule kule bila kufika mjini. Tukitoka hapo twende kwenye masoko na ambayo yanahusiana na miundombinu, kufika haraka sokoni. Kufika haraka sokoni. Je, tunaweza maziwa ya Ndagalu Kasoli tukafikisha Mwanza katika dakika 40? Katika lori limechukua maziwa tani 5 linachukua maziwa kuleta Mwanza, badala ya watu kila siku wale unakutana nao makusi wana baiskeli wana nani, tukaweza kufikisha maziwa haraka katika nani.
Sio baiskeli.
Kukakuwa na mtambo wa kutoa jibini, kutoa nani anayetaka yogurt, tukaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukazalisha, tukachakata, tukaingia kwenye masoko, miundombinu mizuri, mazao yakafika sokoni, wale wanaofanya biashara nao wakafanya biashara yao, tukauza, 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 tuuze ndani, tuuze nje, lakini tuuze mazao yaliyosindikwa, tuondokane na kuuza mazao ghafi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba sasa wenzetu wanapiga hatua. Uganda wanajenga kiwanda cha nyama hivi karibuni, sehemu za Mbale nilikuwa pale. Sasa wenzetu kama watajenga kiwanda, tutaanza kunani na tulivyo nani, tunakimbilia kupeleka ghafi, tutapeleka ng'ombe, tutaanza kuvusha ng'ombe, tutaanza, ndugu zangu wataanza kupeleka ng'ombe kule nani kule kwenda kulisha kiwanda kile ambacho nani. Wakati tunaanza tumeona mifano, nafikiri kulikuwa na viwanda kule katika jamii ya wafugaji Arusha na Manyara, walianza kujenga viwanda vya nyama na maziwa. Hiyo ni mifano mizuri. Tunaweza viwanda vao si vikubwa, lakini vina nani, kuna viwanda vilianzishwa pale Bukoba vya miradi ambayo ilisaidiwa na wala. Tuweze kufanya miradi ambayo ni ya uwezo wetu, ambayo inahusisha wakulima wengi zaidi, si kuwa na ndoto na majinamizi ya viwanda vikubwa sana, lakini viwanda vya kadri ambavyo tunaweza tukavimudu, tunaweza vikatumia vikaajiri watu wengi zaidi. Vina mahitaji, havinahitaji teknolojia kubwa sana ambayo tunaweza kuvimudu. Kwa hiyo kwa mazao mengi yote hayo, pamba, alizeti, tuna mazao mengi ambayo karanga, tuweze kuyachakata huko ya nani, ili yafike kwenye supermarket tu, yafike mjini yakiwa tayari kuingia market, sio kwa ajili ya kufungashwa kupelekwa kuanza kuchakata au kupeleka mazao ghafi kuyafunga yakiwa ghafi kwenda nje. Nafikiri wakulima tunaweza tukawasaidia, lakini tujenge hii elimu ya endelevu ya uhalisia kwa maana ya sasa kilimo cha sasa ni kigumu zaidi. Lazima tuwe kweli, ni kigumu zaidi. Hali ya hewa imebadilika, misimu imehama. Unapata mvua wakati usipotegemea, unapata jua kiangazi usipotegemea. Kwa hiyo namna gani tunasaidia wakulima? Hizi taasisi zetu, watu wa hali ya hewa, wataalamu wa kilimo wafunge ndoa, wafanye kazi pamoja kumsaidia mkulima. Kazi yao ni kumpa taarifa mkulima, taarifa itakayomsaidia. Wenzetu wamepiga hatua sana katika kilimo. India sasa, Marcus, unaweza kumwagilia shamba ukiwa nyumbani kwa remote. Shamba unamwagilia kule shambani, huko nyumbani unatumia remote. Kwa hiyo teknolojia hizi tuzitumie maisha nani. Watu mbona watu wana simu Afrika karibu robo tatu wana simu za mkononi, wanashinda wanaandika message. Tuzitumie hizi teknolojia tuweze kusaidia katika kilimo.
Lakini Kasungi, kabla hujaenda mbele sana, nyinyi ni watafiti na ni wataalamu, lakini hii taaluma yenu mnamsaidiaje huyu mtu kama huyu mkulima katika hasa katika swala zima la kumwelimisha? Naomba nikupe mfano mdogo sana wa huyu mfugaji. Unaweza kupita sehemu unakuta ndugu zetu wa Masai ana ng'ombe zaidi ya 2000 anatembea nao porini. Unakuta wengine wamekonda, hata ule utaratibu wa kuwafuga, ile elimu unakuta hana. Unakuta ng'ombe amechorwa ngozi ile imepigwa labda katika mambo ya wiziwizi huu, unakuta ile ngozi imewekwa moto, maalama thamani tena hata ya
Choro yeah. Haina uzuri, haina thamani tena hata ikipelekwa kwa mfugaji. Nafikiri tunahitaji, kama nilivyosema, tunahitaji kufunga ndoa. Kuna wataalamu ambao wana dhamana ya kufanya hizo kazi katika hizo sekta za kilimo, sekta za mifugo na sekta nyingine. Lakini kuna taasisi zingine za utawala na wanasiasa. Ndugu zetu wanasiasa wamekuwa chanzo. Tumefika mahali tunasema hao ni wakulima, wafugaji, kilimo. Katika mimi nilipokuwa sikuona hii dhana ya wakulima na wafugaji, ugomvi wa wakulima na wafugaji, lakini ni dhana ambayo imeingizwa tu kwa sababu ya maslahi na ugomvi wa siasa. Haina maana yoyote. Mkulima anaweza kadri anavyokwenda kuwa mkulima anaingiza ufugaji.
Wakulima wengi, sehemu kubwa wakulima, wafugaji wengi ni wakulima vile vile. Kwa hiyo tusinani, lakini tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuwapa taarifa sahihi, kuwasaidia kwamba ile rasilimali yao wanaweza akaibadilisha, kwa sababu wanahitaji si kukaa na ng'ombe tu mpaka dunia. Wapate kama wanafuga ng'ombe leo, aweze kuchukua sehemu ya nani akatengeneze nyumba nzuri.